Na hakuna unga ya Sisi tunaunganishwa na kitu moja.
Mluhya.
Shida yenye inauma mtu kutoka Mombasa, shida yenye inauma mtu kutoka Murang'a, shida yenye inauma mtu kutoka hapa Roysambu, shida hiyo ni
Moja.
Sisi saa hizi hatuna serikali. Wenye wanajigamba na wanasema wako kwa ofisi za serikali, hao si wa Kenya, wao ni kampuni fulani na inaitwa Kenya Kwanza. Tangu lini? Tangu 1963 serikali ya Kenya ishawahi simama hata dakika moja? Kuna siku ilipita bila serikali kukusanya kodi? Never.
Na hakuna unga ya Sisi tunaunganishwa na kitu moja.
Mluhya.
Shida yenye inauma mtu kutoka Mombasa, shida yenye inauma mtu kutoka Murang'a, shida yenye inauma mtu kutoka hapa Roysambu, shida hiyo ni
moja.
So sisi wanabunge ndio maana tuko hapa kama bunge la Roysambu. Wanabunge, wanabunge, karibu.
Asante. Asante sana. Na mimi pia ningetaka kuunga mkono wenzangu vile wamesema, kwa sababu hii Kenya imekuwa ni kama si Kenya yetu. Mi saizi niko na miaka kiasi na niko na watoto hadi wako shule. Swali la kwanza ambao ningetaka kuuliza serikali, hii serikali ambayo inajiita serikali Kenya Kwanza, si wao wenyewe wametuambia wao ni kampuni, hata si serikali. Wananchi watukufu, tujue ya kwamba sisi saa hizi hatuna serikali. Wenye wanajigamba na wanasema wako kwa ofisi za serikali, hao si wa Kenya, wao ni kampuni fulani na inaitwa Kenya Kwanza. Kwa hivyo tangu waingie kwa ofisi, jambo la kwanza ile kwanza walichapa wazazi kabisa ni kuondoa subsidy ya school fees ya watoto. Watoto wetu wanaumia. Katika ile miaka yote watoto wetu wamekuwa kwa shule. Wakati wa serikali ya Kibaki watoto wote wakarudishwa shule. Saa hizi Kenya Kwanza Company ikiongezwa na Ruto akisaidiwa na mdogo wake Rigathi Gachagua wamesukuma watoto wetu kutoka kwa mashule kwa kuongeza ile nauli ya shule, school fees, subsidy ati ile shilingi 10 walikuwa serikali inasimamia mtoto, saa hizi inatoka kwa mfuko ya mzazi. Kama mtoto alikuwa analipa shilingi 15, saa hizi analipa shilingi 30,000. Hii shilingi 10,000 ambayo serikali ilikuwa inasaidia watoto wetu inaenda kwa mfuko ya nani saa hii?
Inaenda wapi?
Na hiyo pesa hiko, kwa sababu ile bill ambayo Uhuru aliwacha ikioperate bado ndio inaoperate. Hii ingine wanatuambia ati yo hawana hii hawana ile, wanatumia bill gani? Tena kutuambia uongo ati serikali haina pesa, hawakukuta pesa kwa treasury. Tangu lini? Tangu 1963 serikali ya Kenya ishawahi simama hata dakika moja? Kuna siku ilipita bila serikali kukusanya kodi? Never. Kwa hivyo hawa waongo wawili, muda wenu mjue unahesabiwa vizuri. Wananchi tuko tayari, tuko imara, tumeumia ya kutosha tangu muingie kwa ofisi, mumetubebesha through tax, yaani kutoa pesa yangu kutoka kwa mfuko ya left kupeleka mfuko ya right, lazima nilipie. Kutumia mama yangu shilingi 10 lazima nimlipie. Kupea mtoto wangu chakula lazima nimlipie. Kenye kimebaki, I believe, ni sasa mwanze kunitoza tax ati nikienda kulala nilipie kitanda changu. Je, huu ni ungwana kweli?
Si ungwana.
Wananchi tuamke, kwa sababu rijimu yenye iko haina haja na sisi kamwe hata kidogo. Wanatuahidi kila siku uongo hii, kesho kesho uongo ingine, kesho kutwa uongo ingine. Wanataka tujaze uongo. Hata Kenya nafikiri sasa inajulikana duniani kama nchi ambayo inaongozwa na waongo. Kweli katika nchi za dunia tunafaa kuwa penye tuko saa hizi, ati si tuhesabikange sisi ndio watu waongo duniani, sisi ndio watu corrupt duniani, ati tunashindana na Somali na South Sudan? Haiwezekani. Kenya ilikuwa inasaidia nchi zingine, sisi hata tunafaa sasa tunasaidiwa na majirani akina South Sudan na Somali wenyewe pia wanatusaidia. Hii haifai, na katiba yetu inasema Ya kwamba Kenya is a sovereign state. Who holds the sovereign power of the country?
People.
Kulingana na katiba ya nchi yetu saa hii.
Sisi.
Si ni sisi wananchi?
Kabisa.
Then kwa nini tusitumie hii katiba kuuliza maswali kwa hii serikali? Kwa nini wanatudhulumu? Kwa nini wanatufinyilia? Kwa nini wanatuumiza usiku na mchana? Saa hizi tunajua polisi wanatungojea, tukianza kama maandamano kidogo watugonge. Ni sawa, si nyinyi ni mandugu zetu polisi. Hata mkitupiga bado inji itasonga, tutaumia leo, lakini kesho na kesho kutwa mjue muda wenu utaisha na mtakuwa na maswali ya kujibu.
Na tunaumia kwa nini? Ni kufinywa na Ruto na njaa yenye mnafikiria huku.
Na nyinyi polisi, najua kabisa si nyinyi mnajipea orders.
Kazi hakuna.
Hizo orders kuna mahali zinatoka. Huyo mwenye anawapea hizo orders, muulizeni kama yeye ni Mkenya ama yeye ni wa kutoka nchi gani.
Ama ni wakukuja.
Na hao askari ambao mnatuma kukuja kupiga mwananchi wa kawaida, akitembea tu akiuliza ukweli wa mambo, yeye ni askari wa aina gani? Ile mazuri ambayo tunasukuma tupate, usi huyo askari atafurahia? Si ako na ndugu na dada na marafiki zake, si watafurahia? Mbona mna misuse your powers nyinyi askari? So kwa machache sitaendelea sana kwa sababu uongo imezidi. Tungojee kesho Ijumaa tuungane na wananchi wale wengine Kenya mzima, ili tuonyeshe serikali ya kwamba vile tunaambiwa na viongozi wetu katika mlengo wa Azimio, punda amechoka, punda amechoka.
Alhamisi maandamano. Ni wakora. Ukora. Amechoka. Amechoka.
Asanteni.